Kwa upande wako wazazi wako ulikuwa wako supportive kwa passion yako ya music ama na wenyewe walikuwa wanaona huyu kijana wetu tumkalishe chini, achane kabisa na muziki?
Na, cha kwanza nadhani yani swala la mziki kwa wazazi wangu halijawahi kuwa tatizo, na nasema hivi kwa misingi ya kwamba ile interest ya mziki ilikuwa inakuwa kwa sababu mziki nao ulikuwepo nyumbani.
Kwenye familia.
Alafu kingine ni kwamba sikuwa nimejitanabaisha kuwa nataka kuwa DJ. Yaani DJ ulikuja
Along the way.
Ulikuja na mazingira jinsi yalivyokuwa, kwa sababu tulivyokuwa wadogo vijana tulianza kuorganize party zetu wenyewe. Tulikuwa na group yetu inaitwa Black System na marafiki zangu wakina Chuche, wakina Nico Skaba, wakina Abu Maimbo, wakina Christopher Magombe, Moses Kashonda, marehemu Justin Kaikai, hao wote walikuwa na group yetu tunajiita Black System, ambayo tulikuwa na kabendi tunajaribu kupiga piga muziki kwa kujifurahisha sana kwetu kule na au kwa rafiki zetu wengine, lakini tulikuwa tuna organize party zetu wenyewe. Na kulikuwa na group nyingine ya dada zetu wasichana nao walikuwa wana group yao wanajiita We the Vijana. Hao ni watoto wa Upanga, lakini kulikuwa na watoto wa chuo, kuna watoto, alafu kulikuwa na group nyingine ya kaka zetu ilikuwa inaitwa SAP kwa kina Zizi Upatu. Kwa hiyo katika kujumuika pamoja na ku socialize tukawa tunajikuta tunaandaa hizi party.
Party, yeah.
Na sasa katika zile party tulikuwa tunaziandaa, DJ ilikuwa ni mimi.
Okay. Kwa hiyo hapo ndio ukajikuta kwamba
Kwa hiyo sasa inakuwa hata taarifa inapofika nyumbani, mama anaambiwa wakati huu, bwana, da jana party ile Bony ndo kanapiga ndio kwa DJ. Ah, kwanza alikuwa anafurahia, anaona ah, okay, kwa sababu ukumbuke kipindi hicho ulikuwa hakuna vitu vingi, kulikuwa hakuna labda mambo labda ya madawa ya kulevya sana sana, kulikuwa labda na bangi au unaweza kujipeleka kwenye sigara.
Yes. Sigara ambayo ndio ilionekana ni tabu,
Kwa hiyo yani mzazi akisikia kuwa wewe umepiga mziki lakini haujavuta sigara au hujavuta bangi au hujaingia kwenye uhalifu, wanaona wewe umechukua njia ambayo ni sahihi.
yani anaona bora. Bora. Sahihi.